Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem. Na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wito watolewa kwa waumini kuwa na mioyo ya shukurani. Makanisa yapewa wito kuwahusisha wenye mahitaji maalumu kwa programu za kanisa. Katika habari za kimataifa, kanisa nchini Pretoria lasaidia waliokuwa wanaabudu chini ya miti. Na katika habari za muziki na maburudisho, TUCASA NIT wajitoa kufanya uinjilisti wa nyimbo. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Katika kuelekea mwisho wa mwaka, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo ametoa shukurani kwa Mungu kwa uongozi wake kwa kanisa, ulinzi kwa nchi na ushirikiano wa waumini wa kanisa katika kuitenda kazi ya Mungu kwa mwaka 2022. Tupate taarifa zaidi.
Tunapofikia mwisho wa mwaka 2022, tuna kila sababu ya kumshukuru na kumsifu Mungu wetu ambaye ni muumbaji wetu kwa ulinzi aliyotupatia kwa mwaka mzima huu. Tungeweza tukapatwa na majanga yoyote na mwaka ukawa mchungu ama mwaka ukatuendea vibaya. Lakini kwa kweli Mungu wetu amekuwa mwema kwa kila mmoja wetu na ametulinda, na ndio maana ameturuhusu kufikia mwisho wa mwaka huu. Kumekuwa na changamoto ambazo zilianza hasa mwaka 2020, nikizungumzia uviko 19, na lilikuwa tishio, janga lililotishia ulimwengu wote, sio Tanzania tu. Lakini basi kwa mwaka huu 2022 tumeona mkono wa Mungu ukiendelea kupooza sana gonjwa hilo, pamoja na magonjwa mengine kama Ebola ambayo naye alitaka kuibuka na kuwa tishio, lakini mkono wa Mungu wetu umekuwa mwema sana kwetu, umeendelea kutawala ili magonjwa hayo yasiweze kutunyang'anya maisha. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mambo ya uchaguzi. Huu ulikuwa mwaka wa uchaguzi kwa kanisa la Adventista wa Sabato, tangu ngazi ya kiulimwengu tukiita General Conference, kuja division, kuja kwenye ngazi ya union, baadaye ikashuka mpaka katika ngazi ya ma-conference ama majimbo yetu madogo. Tumeona uongozi wa Roho Mtakatifu katika chaguzi zote hizo. Kumekuwa na utulivu, kumekuwa na amani, kumekuwa na uongozi wake katika kila hatua ya uchaguzi, na hii tunakiri ya kwamba ni kwa sababu Mungu wetu ameendelea kutawala na kusimamia kila kitu. Aidha, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa mafanikio makubwa ya kazi yake katika union yetu ama jimbo letu kuu la Kusini. Tumeona watu wakiendelea kuwa waaminifu katika kumrudishia zaka na sadaka, ingawa bado kuna changamoto, wengine bado wanahitajika kujitahidi kuongeza uaminifu wao. Lakini tumeona jinsi ambavyo Mungu ameendelea kujipatia roho nyingi zilizojiunga na kanisa kwa njia ya uinjilisti. Hayo yote yasingefanikiwa kwa jitihada za mwanadamu, ni Mungu mwenyewe ndiye aliyekuwa kazini. Nikazie ama nimalizie kwa kusema kwamba tunamshukuru Mungu wetu sana kwa ajili ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi ambavyo ameendelea kuweka amani katika nchi yetu. Tanzania imeendelea kuwa kisiwa cha amani, tukiona jinsi ambavyo watu wanaishi kwa kupendana, kwa kushirikiana, kwa umoja na mshikamano. Na hii inatokana na uongozi wa serikali ambao Mungu ametupatia, uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na viongozi wengine wote wanaoshirikiana naye Kwa kweli ndio wamewezesha nchi yetu iendelee kuwa na utulivu, iendelee kuwa na umoja na mshikamano, na kwa sababu ya amani hiyo ndio maana tumeendelea kuwa na nafasi ya kuhubiri neno lake. Niseme tu ya kuwa tunaishukuru sana serikali yetu kwa uhuru wa watu kuabudu, uhuru wa dini na uhuru wa kazi yake kufanyika, na tunaiombea kwamba iendelee kufanikiwa. Tunaiombea serikali yetu iendelee kufanikiwa katika kuwaongoza wananchi wake na katika miradi mbalimbali ya maendeleo kwa ajili ya kufanya taifa hili kubwa liendelee kung'aa katika Afrika. Mungu atubariki kama kanisa, lakini Mungu abariki nchi yetu ya Tanzania, na Mungu wetu asifiwe kwa yale yote makubwa aliyotutendea mwaka 2022.
Naam, mtazamaji, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na tafadhali usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na hivi sasa tuangazie habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Wito umetolewa kwa makanisa kuwapa nafasi watu wenye mahitaji maalum katika kushiriki programu mbalimbali za kanisa. Tupate taarifa zaidi.
Peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida. Peke yangu sitaweza kufika Yerusalemi. Peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida. Peke yangu sitaweza kufika Yerusalemi. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia. Safari njema na Bwana, nahodha wa roho yangu. Shetani yu kando yangu, kaniweka hatarini. Moyo wangu nafungua, Yesu uwe ndani yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu. Nipe nguvu za kushinda.
Katika Sabato ya leo tunashukuru tumekuwa na ndugu zetu wenye mahitaji maalum. Tumebarikiwa toka tumeanza Sabato, wamehudumu siku ya shule ya Sabato, na wamesoma mafungu kuu, wamesoma huduma nyingine katika shule ya Sabato, wametoa mwongozo na tumebarikiwa sana. Kwa ujumla, idara hii imetuonyesha mambo makuu ambayo wamewatendea watu. Wameweza kuimba nyimbo kwa vitendo na pia watu wameweza kusoma mafungu ambacho kwa watu wengine inaweza kuwa ni vigumu. Kwa wao imekuwa ni changamoto kwetu na imetutia hamasa kwamba hata Mungu anatuona hata katika hali zetu, hata katika hali zao, japo hawasikii, lakini wanamtukuza Mungu kwa namna hiyo. Na sisi tunamtukuza Mungu kama kanisa la Salasala, na tunaomba huduma hii iweze kuenea katika sehemu nyingine. Ni watu ambao wana mahitaji maalum. Kwa hiyo hata makanisa yetu sehemu mbalimbali yanapokuwa yanajengwa, basi tuzingatie huduma hizi, huduma za kutafsiri, ili kila mtu aweze kufikiwa na ujumbe ambao Mungu amekusudiwa.
Kwa Union ya Kusini mwa Tanzania tumekuwa na uitikio mkubwa. Ndio maana Biblia inasema shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, lakini wavunaji ni wachache. Tunapozungumzia habari ya watu wenye mahitaji maalum, kwa mfano kama kwa kanisa la Salasala tumekuwa na sabato kadhaa ambao tumekuwa tunashiriki na watu wenye mahitaji maalum kwa kanisa hili, na imekuwa ni furaha kubwa sana wao kuona wanapewa nafasi ya kushiriki ibada nasi ya watu ambao wanasikia na wasiokuwa na ulemavu wa kusikia. Kwa hiyo kwa namna kama hiyo, sio viziwi peke yake, tumekuwa na watu pia na wenye ulemavu ambao tunashiriki ibada pamoja nao. Kwa hiyo kwa namna kama hiyo, na wao wanasikia furaha na amani ya kwamba wamekuwa ni sehemu ya kanisa la ulimwengu Ambao wote tunahitaji wokovu kwa sababu wote tunamhitaji Yesu Kristo. Ni shauku ya kila mmoja kwamba apate injili hii. Lugha alama sio ngumu, ni kama lugha nyingine. Nitoe wito yeyote yule anayehitaji kujifunza lugha alama kwa ajili ya wokovu wa kila mmoja wetu. Tuna watoto wetu, tuna wazazi wetu, tuna ndugu zetu ambao hawasikii. Watasikia wapi tusipowashirikisha pamoja nao? Tujifunze lugha alama ili na wao wapate kumjua huyu Mungu wetu tunayemhubiri kile napoitwa leo.
Kwa kweli mimi kama kiongozi wa shule ya Sabato nimevutiwa sana na kundi la watu wenye mahitaji maalum. Wamefanya huduma njema sana, huduma ambayo inavutia, na kwa kweli tumefurahi sana kwa huduma yao. Na niseme tu kwamba watu hao wanaweza, wakiwezeshwa wanaweza. Kwa hiyo napendekeza wao wanapewa nafasi mara kwa mara kwa sababu wamefanya vizuri sana. Kwa kweli nimefurahiwa na huduma yao njema.
Mimi nimetoka katika kanisa la Mtakatifu Cecilia Kinzudi. Mimi ni Mkatoliki. Kilichonifanya nihudhurie siku ya leo katika siku ya Sabato, nimeungana na wenzangu watu wenye mahitaji maalum, yaani watu wasiosikia. Nimependa kushirikiana nao na pia mimi najifunza lugha alama. Na washauri makanisa mengine wawe na umoja kama kanisa hili la Salasala. Wana umoja, wanapenda kushiriki na watu wenye mahitaji maalum. Mimi ningependa kuwashauri kwamba waige mfano, na sisi Wakatoliki nasi tuige mfano kama madhehebu ya Kisabato wanavyofanya.
Katika siku hiyo pia waumini wa kanisa walipata nafasi ya kushiriki meza ya Bwana ikiwa ni sehemu ya kuweka sawa mambo yao na Mungu katika miisho ya mwaka 2022, huduma iliyowahusisha watu wenye mahitaji maalum pia.
Tumeweza kubarikiwa na huduma ya meza ya Bwana. Tunamshukuru Mungu katika robo ya nne hii tunaweza kushiriki huduma ya meza ya Bwana. Tunamtukuza Mungu. Hili ni agizo la Yesu kwamba tufanye kama alivyotuagiza na tufanye mpaka Yesu atakapokuja. Kwa hiyo imekuwa ni huduma ya pekee na sabato ya pekee ya kumtukuza Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea, na hii ni mwanzo tu wa kujiandaa na Pasaka kubwa ambayo Yesu mwenyewe ametuandalia huko juu mbinguni. Na ni ombi langu kwamba kila mshiriki na kila muumini na kila binadamu ambaye ameumbwa na Mungu aweze kupata huduma hii na kufanya ushirika na Yesu kama yeye alivyotuagiza.
Nina furaha kubwa sana kushiriki katika huduma ya leo ya meza ya Bwana, na ninaposhiriki meza hii, huduma hii, Ninajisikia furaha mbele za Bwana na napata amani moyoni, hasa katika kipindi hiki cha kumaliza mwaka. Tunaposhiriki huduma kama hii, ni huduma ambayo inaonyesha kumkumbuka Mungu wetu aliyetuumba na namna anavyotujali. Kwa hiyo tunaposhiriki kwenye huduma kama hii, kama mimi binafsi ninajisikia furaha mbele za Bwana, maana inanikumbusha mbali sana namna ambavyo Yesu alinikomboa pale msalabani. Kwa hiyo ninashiriki nikiwa na amani, hasa napoelekea mwisho wa mwaka huu, kwamba Mungu amenilinda kwa mwaka mzima. Sasa ninaelekea mwishoni nikiwa mzima. Ninamshukuru sana Mungu kwa huduma kama hii. Kwa kweli ninafurahi sana, na niseme tu kwamba Mungu aendelee kutusimamia tunapofanya huduma kama hizi kila mara.
Katika misingi yetu ya imani, msingi namba 11, umoja katika Kristo, unazungumzia pia mwili mmoja katika Kristo. Kwa njia hiyo kanisa limeshirikisha watu wote, halijawaacha. Kwa hiyo kuna haja ya watu kujifunza lugha ya alama, kwa sababu hata kama angekuwepo kiziwi mmoja, ana haki ya kupata ibada kama mtu mwingine. Kama sisi tulivyokuwa na shauku ya kupata ibada, tuweke kipaumbele pia kwa watu hawa wenye ulemavu tofauti tofauti.
Naam, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini. Idara ya mawasiliano jimbo la Nyanda za Juu Kusini imefanya warsha ya siku mbili yenye lengo la kupeana mbinu mbalimbali za kuifanya kazi ya Mungu kidigitali. Tunaungana na George Muta aliyetuandalia taarifa zaidi.
Akizungumza juu ya umuhimu wa kufanya uinjilisti na kuwafikia watu kwa njia ya kidijitali, Mchungaji Mautola Lumbe ambaye amekuwa mnenaji mkuu katika tukio hili ametoa rai kwa washiriki kutumia vifaa vya kidijitali walivyonavyo katika utume wa kuwafikia watu wengi zaidi kwa muda mchache.
Tunamshukuru Mungu katika Sabato ya tarehe 17 tumepata fursa ya kuabudu Mbeya Kati, yani Mbeya Central, hapa Mbeya mjini. Walikuwa na siku nzuri ya mawasiliano, lakini tukijikita katika digital uinjilisti wa kiteknolojia. Na unajua dunia sasa hivi imekwenda kasi. Ukihubiri kwa TV maana yake mtu awepo kwenye TV kwa wakati husika, lakini kwa digital maana yake unampata mtu aliyo kwenye basi, anayetazama mpira, anayesafiri, ambaye yupo kwenye mazishi, ambaye yupo anacheza kamari, popote aliyoko kwenye klabu ya pombe, kwa sababu atawasha tu ile simu yake alafu atapata. Sasa cha msingi ili tufanikiwe katika digital platform ni namna ya kutembeza matangazo yetu katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp, kwenye peji zetu za Facebook. Kwa hiyo tunapohubiri kutumia digital tunawafikia wengi.
Miongoni mwa wawasilishaji wa mada katika tukio hili ni mkurugenzi wa mawasiliano jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Mchungaji Robert Uto, naye ametoa msisitizo juu ya uwepo wa idara ya mawasiliano kanisani na namna gani inafanya kazi kuwafikia wengi zaidi.
Leo tumekuwa na sabato ya pekee sana, sabato ambayo tumevitambulisha vyombo vya habari pamoja na idara ya mawasiliano. Sabato ya leo imekuwa ya muhimu sana kwa idara ya mawasiliano katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania na mahususi hapa Mbeya Kati, kanisa la Waadventista wa Sabato. Katika mikutano hii tumekusudia kulielimisha kanisa umuhimu wa idara ya mawasiliano. Idara ya mawasiliano ni idara pana sana, ni zaidi tu ya vyombo vya habari. Hata huduma zinazofanyika makanisani, huduma nyingi zinagusa idara ya mawasiliano. Kwa hiyo katika mikutano hii tumewafunza watu umuhimu wa kufanya uinjilisti kwa njia za kidigitali. Watu wengi tulionao sasa wamehamia mtandaoni, wanaishi na kufanya shughuli zao katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wanauza vitu kwenye mitandao ya kijamii, wana maduka, wananunua bidhaa mbalimbali, watu wanajinadi. Na hivyo tumekuwa na watu wanaolala ardhini, lakini kuishi na kufanya shughuli zao wanazifanya angani. Ni lazima upelekaji wa habari njema uwaguse watu wanaoishi na kufanya shughuli zao angani.
Washiriki waliohudhuria semina hizo wamekiri kujifunza mambo mengi ambayo yanawafanya kufanya kazi kwa ufanisi na kuwafikia watu wengi zaidi kwa muda mchache, na hasa wakitumia idara ya mawasiliano kanisani.
Kwa binafsi kitu nilichojifunza ni kwamba nimegundua katika mawasiliano sio kwamba kutumia tu kwa kupiga simu au meseji au nini, ila unaweza pia ukatumia kwa njia ya kupeleka Injili kwa watu wengine na wakamjua Yesu.
Idara ya mawasiliano ni idara muhimu sana katika makanisa yetu kwa kipindi hiki ambacho tunaishi, vijana wakiwa wanasema kipindi cha kidijitali. Injili katika makanisa yetu kwa miaka hii inahitajika iende sana kwa njia ya mitandao, kwa sababu watu wengi wanapatikana katika mitandao ya kijamii.
Semina hizi za siku maalum ya mawasiliano zimefanyika katika kanisa la Mbeya Kati, huku washiriki wakihimizwa kufanya uinjilisti kwa njia tofauti na kutumia mitandao ya kijamii na kurasa binafsi kwa ajili ya kuhubiri Injili na kuwafikia watu wengi zaidi. Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni George Muta, Mbiu ya Kusini.
Naam, asante sana George Muta kwa taarifa hiyo kutoka huko jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Na hivyo basi tunazidi kusonga mbele na Mbiu ya Kusini. Waumini wa Kiadventista wamehimizwa kuweka juhudi katika kujifunza masomo ya Sauti ya Unabii na kuwafundisha watu wengine. Tunaungana na Joseph Emmanuel aliyetuandalia taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na mzee wa kanisa la Waadventista Sabato Manzese James John Chambua katika mahafali ya kuhitimisha wahitimu 130 waliojifunza masomo ya Sauti ya Unabii.
Nikipata uzoefu wa watu waliojifunza kipindi cha nyuma, ndio ambao wanakuja kuwa washiriki wazuri katika uaminifu wa kanisa la Mungu, kwa sababu walihubiriwa katika hatua fupi fupi lakini za uhakika, tofauti na wale ambao tunawahubiri kwenye mahubiri ya hadhara alafu wanaingia kanisani kwa ubatizo na wanarudi nyuma. Lakini ambao wamejifunza taratibu wanakuwa washiriki waaminifu kwa sababu wameelewa hatua kwa hatua. Masomo haya ni mazuri, na ujumbe huu ambao uko kwenye idara hii ya Sauti ya Unabii ndio ujumbe ambao tunatakiwa tutoe na kupeleka kwa watu wengine, ili sisi wa ndani tujifunze, lakini pia na wenzetu wasio Waadventista wa Sabato tujifunze.
Wanafunzi waliosoma masomo hayo na kuhitimu akiwemo Hasani Bakari na Emmanuel Aloisi wamesema mpango huo wa masomo ya Sauti ya Unabii yameleta fursa ya kumfahamu Mungu na kujibu maswali ya kiimani yaliyokuwa wakijiuliza na kukosa majibu.
Binafsi kuna vitu ambavyo nimeviongeza. Nilikuwa mshiriki lakini kuna vitu ambavyo sikuwa navijua, lakini baada ya kuwa nimepitia kusoma haya masomo mawili yote, somo la kwanza na la pili, kuna vitu vingi sana vikubwa ambavyo kiukweli nimevijua.
Kiimani kwamba nimejua zaidi neno la Mungu na Biblia nimeijua zaidi. Pia nitaenda kuwafundisha na wengine zaidi kwamba Yesu alivyokuja hapa ulimwenguni, lengo letu kwamba ili atukomboe, atuondoe na dhambi, yani kwamba tunatakiwa sisi tufate matendo ya kumpendeza Mungu.
Naitwa Priska Sadok, ni mshiriki wa Manzese, nasali hapa Manzese kanisani, na nimependa kusoma masomo ya Sauti ya Unabii kwa sababu ni utaratibu wa kanisa na pia kunisaidia mimi kiroho. Baada ya kusoma masomo haya nilichokigundua kwamba kuna siri nyingi za ufunuo wa kimungu ambazo zimejificha katika masomo haya ambazo sisi kawaida kanisani hatujifunzi, lakini kupitia haya masomo tunayapata. Tunapokuwa tunasoma kwa kujifunza, tunapata hizo siri ambazo zimejificha katika haya masomo ambayo kanisani mara nyingi hayatufundishwi sana.
Naye mkuu wa kitengo cha masomo ya Sauti ya Unabii katika kanisa hilo, Koreshi Msilwa, amesema mwitikio mkubwa wa washiriki kusomesha masomo hayo ni matokeo makubwa ya kuwa na idadi ya wahitimu wengi waliomaliza masomo hayo.
Moja ya kitu kilichopelekea ni mwitikio wa washiriki katika kuifanya hii kazi, kwa sababu kazi hii inategemea sana mwitikio wa washiriki katika kufanya utume wa kusoma na kusomesha masomo haya. Tuna mipango mikubwa katika kuendeleza kusomesha na kusoma masomo haya. Moja ya mipango ni kwa kutumia effort za nyumba kwa nyumba. Tuna mpango mwaka kesho tuwe na effort kule Makundini kwa ajili ya kuwasomesha watu masomo ya Sauti ya Unabii. Lakini vile vile tumepanga kuwa na semina mbalimbali zitakazofanyika hapa kanisa la Wasabato Manzese, hapa kanisa mama, lakini vile vile na kule Makundini.
Kanisa la Waadventista wa Sabato Manzese limejiwekea mpango wa kila mwaka kusomesha watu masomo hayo ndani ya kanisa na nje ya kanisa, ambapo ni mahafali ya pili kuhitimisha wahitimu wengi zaidi kufanyika katika kanisa hilo. Kutoka Dar es Salaam, Mimi ni Joseph Emmanuel, Hope Channel Tanzania.
Naam, asante sana Joseph Emmanuel kwa taarifa hiyo, na hivyo basi inatupa nafasi ya kuelekea kivulini. Na chini ya kivuli juma hili tunaye Baraka George. Ni nini ametuandalia? Hebu tujiunge naye kufahamu mengi zaidi.
Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Mbiu ya Kusini, karibu sana Kivulini. Na leo tupo hapa katika ofisi za Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ACT, na tumepata ugeni kutoka katika eneo la SUA. Pembeni yangu yupo kijana ambaye amehitimu masomo yake ya chuoni na hivi sasa ameamua kuingia rasmi katika kazi ya uinjilisti, na huyu si mwingine bali ni Edison Peter, na leo tunakwenda kuzungumza naye tu machache, atueleze namna ambavyo ameweza kujiunga na kazi ya uinjilisti. Amemaliza tu chuo muda sio mrefu, na baada tu ya kumaliza chuo rasmi sasa ni mwinjilisti wa vitabu. Karibu sana Edison.
Asante.
Habari ya uzima?
Ni nzuri.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Haya, tueleze maisha baada ya kumaliza chuo unaonaje?
Baada ya kumaliza chuo, ni wakati ambapo sasa tuseme naingia katika hatua nyingine ya hatua nyingine tofauti na mambo ya masomo. Kwa hiyo tunaingia katika hatua nyingine ya maisha. Ya binafsi namshukuru Mungu kwa kuhitimu masomo, na baada ya kuhitimu masomo basi sasa ni kipindi ambacho naona kwamba sasa kinakuwa na uwanja mkubwa wa nafasi ya muda pia, lakini pia kufanya mambo ambayo unaweza ukayaamua mwenyewe binafsi tofauti na ambapo ukiwa shuleni.
Sawa. Kwa faida ya mtazamaji, hebu tueleze ulipokuwa chuo, ulikuwa unafanya kazi ya uinjilisti?
Nilipokuwa chuo pia nilikuwa nikijishughulisha pia na kazi ya uinjilisti wa vitabu. Japokuwa sasa kwa wakati huo haikuwa rasmi sana, yani kwa muda mrefu, ni kutokana na ratiba na muda ambayo unakuwa unajipangia. Kwa hiyo kutokana na vipindi fulani unakuta wakati fulani unapokuwa na nafasi basi unakuwa unaingia katika kazi ya vitabu na kuwatembelea watu mbalimbali kutokana na ratiba hasa ya chuo. Inanisaidia sana pia, kwanza imeniimarisha pia binafsi kiroho. Ni kazi ambayo pia inaniimarisha zaidi kiroho. Lakini pia manufaa mengine binafsi ninahisi furaha kubwa katika kufanya kazi hii. Ni mojawapo ya manufaa makubwa sana ambayo pia ninayapata, na faraja pia unapowatembelea watu, unapoongea nao na kuzungumza nao, kuwapatia vitabu. Unakuta wengine wapo katika changamoto fulani, wapo wengine katika matatizo makubwa, wanakueleza mambo, unaomba nao, unawatia moyo. Kwa hiyo kidogo pia inanifariji pia na mimi.
Tunaamini mnapitia mengi sana nyinyi wainjilisti mnapopita katika sehemu tofauti tofauti. Hebu tueleze ni yapi ambayo mnadhani mnayapitia lakini waumini wa kawaida ambao hawafanyi kazi ya uinjilisti hawajui?
Binafsi naweza nikasema kwamba jambo la kwanza ni kwamba kueleweka pia vibaya kwa watu wengine, ikiwemo pia hata washiriki ndani ya kanisa. Wengine wamechukulia kazi ya vitabu kama ni kazi ambayo labda, yani ni kazi ambayo labda watu ambao wamekosa kazi. Wengine wamechukulia katika namna hasi sana kwamba labda ni biashara. Umeona, unapowafikishia vitabu wengine wanakuwa hawako tayari. Lakini pia licha hivyo pia unapopita katika majumba ya watu mbalimbali, wengine hawako tayari kukukaribisha. Wengine pia utakutana maneno ambayo pia sio mazuri na kashfa mbalimbali. Changamoto kama hizo zipo.
Ni tukio gani ambalo ulishawahi kupitia katika kazi hii ya uinjilisti ukasema kabisa ile tukio katika maisha yangu sitaweza kulisahau?
Nilimfikia mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwanafunzi pia wa chuo cha Kiislamu Morogoro. Baada ya kumfikia nikazungumza naye, hakuwa tayari kuchukua kitabu, ila alikuwa na maswali baadhi. Kutokana na maswali yake basi nikamlazimisha kuchukua kitabu cha Sabato ya Kweli, nikampatia, nikamwambia chukua hiki tutawasiliana.
Utasoma, utaona huko na pia utajibiwa maswali yako kupitia hicho kitabu. Japokuwa hakuwa tayari kuchukua, lakini nilipomwachia basi akachukua, nikaondoka. Baada ya kuondoka, yeye yule hakuwa mwenyeji wa Morogoro. Kwa hiyo baada ya hapo akaondoka akaenda Tanga ambao ndio kwao. Na akiwa kule siku moja baada ya Sabato nikiwa natoka kanisani akanipigia. Nilimpigia kutaka kujua maendeleo na hali yake kwa sababu namba yake nilichukua. Baada ya kumpigia nikamuuliza unaendeleaje na vipi. Yule bwana alikuwa ni mtu mwenye furaha na alinieleza kwamba nilisoma kile kitabu kikweli nikapata vitu vingi na nilikuwa na maswali mengi ambayo nimepata majibu yake kwenye kupitia kile kitabu. Na Sabato hiyo niliongea naye kwamba alikuwa amehudhuria kanisani kule kwao Tanga. Kwa hivyo ni jambo ambalo kidogo lilinishangaza, lakini pia lilinitia moyo kwamba kupitia kile kitabu huyu mtu wa Mungu kwamba ameenda kanisani yeye mwenyewe. Na baada ya hapo kwenda kanisani akawa anaendelea kuhudhuria, akapokelewa kule na akawa anaendelea kujifunza. Kwa hata sasa tunawasiliana naye na anaendelea kujifunza na kupata mambo mbalimbali.
Amina, una kipi cha kumwambia kijana ambaye ni Mwadventista wa Sabato kuhusu uinjilisti?
Kikweli naweza nikasema tu kwamba katika kitabu kile cha Isaya sura ya 60 kuanzia fungu la kwanza hapo hadi la 3, Biblia inasema kwamba ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekuzukia. Na anasema kwamba kwa maana giza itaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu. Kwa hivyo ninachotaka kusema ni kwamba ingali bado tunazo nguvu, tunayo nafasi, twende tufanye kazi. Ile nuru ambayo Mungu amekupatia turuhusu iangaze kwa wengine katika ulimwengu ambao anasema kwamba giza litaifunika dunia. Kwa hivyo tuangaze kwa kile ambacho Bwana amekujalia, hebu tukitoe kwa wengine. Kama ni kwa habari ya kushiriki katika kazi ya vitabu, nenda kuwafikia watu, hata kununua ukagawe. Kama ni mwanafunzi chuoni, kuna watu wengi ambao unaweza ukawafikia kwa kuwagawia vitabu au pia hata kwa kuwauzia pia.
Basi mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Mungu akubariki na nikutakie majukumu mema ya kazi ya uinjilisti.
Amina.
Mtazamaji, bila shaka umeweza kumsikia kwa uzuri kabisa kijana Edison Peter. Huyu ni mmoja kati ya wahitimu ambao wamemaliza masomo yao katika Chuo Kikuu cha Kilimo SUA, na mpaka sasa bado anaendelea na kazi ya uinjilisti wa vitabu. Bila shaka umeweza kumsikia kwa uzuri. Mimi sina la ziada, asante kwa kuitazama Kivulini. Endelea kubarikiwa na Mbiu ya Kusini.
Naam, asante sana Baraka George kwa habari hizo za Kivulini. Na hivyo basi, mpenzi mtazamaji, tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutatazama na kusikiliza sauti ya mchungaji, na hii inatoka kwake mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Yesu alikuwa mpenda watoto. Alipenda hali ya kitoto kwa moyo wote. Shukrani yao ya kitoto ilimridhisha, naye alijisikia vibaya sana alipowaona wakitendewa mambo ya ufedhuli na watu wanafiki. Popote alipokwenda, hali yake ya wema na fadhili iliwavuta sana watoto. Kristo ni Mwokozi wa kila mtu binafsi, na leo ni hakika yu tayari kuwapokea watoto kama alivyofanya kwa mama wa zamani wa Uyahudi. Yeye alisema, "Waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwakataze." Hata leo angali akiwangoja akina mama wamwendee pamoja na watoto wao ili awabariki.
Imanueli, Mungu pamoja nasi.
Usijidanganye wewe, usidhanie Mungu ana hasira. Narudia rudia, maana naondoa mawazo yaliyozoeleka. Hana hasira na wenye dhambi. Kusema kweli, hasira ya Mungu ni dhambi yenyewe. Kama ni zinaa, kama ni pombe, kama ni madawa ya kulevya, kama ni nini, angetamani, angeweza akachomoa hiyo dhambi ndani ya mwanadamu, aiweke huko mbali. Mwanadamu aliyemuumba kwa sura yake akae akiwa hana hicho kitu kinachoitwa dhambi, aiweke mbali. Angeweza kufanya hivyo Mungu, angefanya. Lakini ili Mungu wangu aendelee kuwa Mungu mwenye upendo, halazimishi, hamlazimishi mwanadamu kuachana na dhambi. Na kusema kweli, kitakachoangamiza waovu siku ya mwisho sio nia ya Mungu kuangamiza wao. Kitakachoangamiza ni kwa sababu wameipenda dhambi mno, wameikumbatia kama tanki ama chombo chenye mafuta ya petroli. Moto unapotokea utachomaje petroli chombo kipone? Na hivyo Mungu anapokazana aichome dhambi, anashangaa na chombo kilichobeba dhambi ambacho huenda ni wewe na mimi, nacho kinalipuka. Ndio kuangamia kwa waovu kutakavyotokea. Lakini Mungu wangu anatazama kwa huruma na anatamani watu tungeachana na uovu wote ili tuwe salama, na siku ya mwisho shetani aangamizwe na dhambi zifike mwisho wake. Vinginevyo wapendwa, Mungu anatamani na anafurahia na ndio pendekezo lake akae kati yetu. Lakini narudia, anasema ili basi nikae kati yenu, mnijengee mahali patakatifu. Na hivyo tunapojiweka sawa kuchangia kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yake ibada, ndio kwa ajili ya mahali pake patakatifu, ni namna ya kumwalika Mungu wetu ili aje akae kati yetu. Angalia anavyosema Mfalme Sulemani, Mungu anavyomueleza Mfalme Sulemani. Anasema hivi katika kitabu cha Wafalme sura ile, Wafalme wa Kwanza sura ya 8. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 anasema hivi, mstari ule wa 17 hadi 19. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 17 hadi 19. Basi ilikuwa moyoni mwake Daudi baba yangu, Sulemani anasema, basi ilikuwa moyoni mwake Daudi baba yangu kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Lakini Bwana akamwambia Daudi baba yangu, kwa kuwa ilikuwa moyoni mwako kujenga nyumba kwa jina langu, ulifanya vyema kuwaza hivi moyoni mwako. Mstari wa 19. Lakini wewe nani? Daudi, hutanijengea nyumba hiyo, ila mwanao atakayetoka katika viuno vyako, yeye ndiye atakayeijenga nyumba kwa jina langu. Ninakazia hilo kwamba Mfalme Daudi alitamani sana angemjengea Mungu patakatifu ili Mungu apate kukaa kati yao. Lakini kwa bahati mbaya Mfalme Daudi alikuwa ametenda dhambi nyingi kama wanadamu wengine wanavyotenda dhambi. Kibaya zaidi, alimwaga damu sana. Na baadaye Daudi maskini alipotamani kumjengea Mungu nyumba ya ibada, unisikilize vizuri, maana unaweza kadhani naendelea sana ukashangaa naishia kusema Bwana akubariki. Alipotamani sana kwamba amjengee nyumba ya ibada, kadri alivyotamani ndivyo ambavyo Mungu alimnyima asijenge. Unatamani kunijengea wewe Daudi? Hapana, wewe hapana, hutanijengea.
Hutanijengea. Lakini kwa kuwa umenisihi sana, basi mwanao utakayemzaa ndiye atakuja anijengee. Tulipokuwa tunaelezwa historia ya kazi ya Mungu hapa Dar es Salaam, kanisa la Magomeni ndiko mahali ambako injili ya Waadventista wa Sabato ilianzia hapa Dar es Salaam, na ilikuwa mwaka 1963. Nani ajuae? Huenda kuna wazee wetu waliolala mauti ambao walitamani wangekuwa wameshiriki kumjengea Mungu jengo kubwa, huenda kubwa kuliko hata hili la ibada, lakini Mungu hakuwaruhusu. Sisemi walikuwa wenye dhambi, sababu ziko nyingi tu. Sababu moja au nyingine, Mungu hakuwaruhusu wao wajenge. Akawaambia, ninyi acha mlale. Kitakuja kizazi tena kinajiita cha dijitali. Hao watakapokuja miaka 20 20 huko 20 22, hao ndio nitawapa huo upendeleo wa kunijengea nyumba ya ibada. Na kwa hivyo kumbe kushiriki katika tukio la leo Magomeni Big Day ni upendeleo. Narudia, ni upendeleo. Usianze hapa kuomba kimoyomoyo kwamba mhubiri asiendelee ananiumiza moyo na mgeni rasmi asiongee nikaumia zaidi, maana sasa itabidi nitoe. Nataka kukutamkia kutoa kwako leo sio kwa sababu Mungu hana namna ya kupata fedha za kumalizia jengo hili, lakini ni upendeleo anakupa wewe.
Na mpenzi mtazamaji, tumerejea na ninaamini umebarikiwa na sauti ya mchungaji. Tunaendelea kusonga mbele na hivyo basi nikualike kusikiliza maneno ya neema yanayotoka katika chaneli yetu ya WhatsApp ya Adventist Review Ministries na kurekodiwa na Rock FM Studio na kusoma kwetu na mtangazaji wetu Hamisi Mohamed, lakini pia kuandaliwa na Benedicto Ntinda kutoka hapa Hope Media STU.
Neema bila tumaini. Tunapokuwa tumejaribu kila njia, tunajiachia na kuvuta pumzi katika neema. Tunakosa uzuri wake na furaha yake kwa sababu tunahifadhi kama msaada pekee uliopo, kama kilio cha mfamaji. Tunapambana kana kwamba hilo lengo lingetumiwa kwa uchache, kama neema ya Mungu, kama chumvi katika mboga au mkaa unaosababisha joto ndani ya nyumba. Lakini Yesu anataka furaha yetu iwe timilifu. Kuwapo tele ni ishara ya neema. Uhai ambao ungekuwa wa kwako sasa unaweza kuwa wa kwako bila kuchelewa, bila huzuni wala vichapo. Mungu anaokoa aliyekata tamaa, lakini siyo kwa sababu anataka tuzame majini. Furahia furaha yake kuanzia sasa na kuendelea hata milele, na udumu katika neema.
Na mpenzi mtazamaji, bila shaka umebarikiwa na maneno ya neema yanayotoka katika chaneli yetu ya Adventist Review Ministries, chaneli ambayo inakuletea visa vinavyobadilisha maisha, habari zinazotakiwa katika imani, taarifa za mtindo wa maisha wenye afya na makala zinazoifanya Biblia ieleweke. Yote haya ni kutoka katika toleo la Kiswahili la gazeti la Adventista Duniani, ikisheheni waandishi kutoka Afrika Mashariki na duniani kote. Waweza kusoma gazeti hili kila mwezi, lakini pia kushiriki na marafiki zako kufurahia maneno ya neema ya kila juma na kisha kujiunga kwenye chaneli hii kupitia kwenye namba inayoonekana kwenye runinga yako na kisha kwenda kwenye moja ya chaguzi zifuatazo. Naam, asante sana Benedicto Ntinda kwa kutuletea maneno ya neema kutoka hapa Hope Media STU. Tunaendelea kusonga mbele, lakini kabla ya kusonga zaidi, Hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wito watolewa kwa waumini kuwa na mioyo ya shukrani. Makanisa yapewa wito kuwahusisha wenye mahitaji maalumu kwa programu za kanisa. Katika habari za kimataifa, kanisa nchini Pretoria lasaidia waliokuwa wanaabudu chini ya miti. Na katika habari za muziki na maburudisho, TUCASA NIT wajitoa kufanya uinjilisti wa nyimbo. Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Baada ya kuabudu chini ya miti kwa muda mrefu, kanisa la Waadventista wa Sabato huko Pretoria, Afrika Kusini limejenga kituo kwa ajili ya kujengana kimwili, kiroho na kiakili. Tunaungana na Naitwe Kimweri Kanana aliyetuandalia taarifa zaidi.
After meeting under a tree for a long time, Adventists from Lesotho, Pretoria, South Africa.
Baada ya kukutana chini ya miti kwa muda mrefu, Waadventista huko Pretoria nchini Afrika ya Kusini waliamua sio kujenga kanisa zuri, bali sehemu ya kupata msaada wa kimwili na kiroho ambalo ni hitaji katika jamii yao.
The Total Member Involvement TMI project in the Southern Africa Union Mission Division is not just a slogan for the church members and laity, but a reality as the members get their hands dirty in building a decent house for the Lord.
Mpango wa ushirikishaji wa kila mshiriki, yaani TMI, kwa upande wa kusini mwa Afrika haukuwa tu msemo kwa washiriki wa kanisa, bali kwa washiriki kuweka mikono yao katika uhalisia na utendaji.
Having worshipped under a tree for a long time, church members in this remote community farming area of Vlasop in Pretoria decided enough was enough as they serve a living God.
Waliamua kuchafuka mikono ili kujenga nyumba nadhifu kwa ajili ya Mungu kutukuzwa na kuabudiwa. Kwa muda mrefu, washiriki wa kijiji hicho kilichojaa wakulima walifanya ibada chini ya miti, na hivyo waliamua kusema kwamba imetosha na wakaanza ujenzi.
Led by Elder Ncube and his wife, the church members mobilized their resources, and the end product was this magnificent church under the Transparent Conference in the Southern Africa Union Conference, SAU. Taking a leaf from our strategic plan of I Will Go, the church members are leaving no stone unturned in the mission of the church. Although the things became very difficult financially on the way, the members did not lose heart as Elder Ncube and his company was on the ground to make sure that God's church was completed, and indeed it was completed in style.
Viongozi pamoja na washiriki walianza ujenzi wa kanisa hatua kwa hatua, jiwe juu ya jiwe, japo haikuwa rahisi kifedha, lakini chini ya uongozi mkuu kanisa lilikamilika tena kwa mtindo wa tofauti.
Everybody, it's not just for some people, it's for everybody. And I think this is alone is a miracle.
The reason why we built the church is that we saw that God said build me.
Hii ni fursa ya kipekee kwa kila mmoja wetu. Nimekulia katika kijiji hiki, hivyo hii kwangu ni kama historia, kwa sababu kila mtu katika eneo hili hakuwahi kufikiri kujenga kanisa. Nafikiri huu ni muujiza. Sababu kubwa ya kujenga kanisa ni kutoka kwa Mungu anayesema kuwa nijengeeni madhabahu. Hivyo tukaamua kujenga kanisa zuri ili tumuone Mungu anayeishi. Tunapaswa kumweka Mungu wa kwanza katika kila jambo tunaloweka mikono yetu kwalo.
The taste of the pudding is in the eating. Just as their promise in constructing this beautiful church that it will become a center of influence, Lasop Church was a hive of activity hardly a month after its inauguration. Hundreds of community members, the main beneficiaries of this center, converged at the church for the
Kanisa hilo liliwekwa wakfu kama kituo cha uinjilisti ili kuwasaidia jamii hiyo ya wakulima na kuwaleta karibu na Kristo. Wakati wa ufunguzi, huduma za afya zilitolewa bure kwa jamii yote ya wakulima katika kijiji hicho, kwani ni mkono wa kuume wa uinjilisti.
Naam, asante sana Naitwe Kimweri Kanana kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaelekea kutazama habari za muziki na maburudisho. Na juma hili katika muziki na maburudisho tunao vijana wa TUCASA NIT. Vijana hawa wanasoma katika chuo cha usafirishaji cha taifa. Leo wanakuja kwetu na wimbo usemao Mara Nyingi. Ni wimbo wenye ujumbe mzuri wenye kukufanya utafakari safari yako ya maisha ya mwaka mzima. Naamini kwamba unaweza kuwa umepitia shida mbalimbali, lakini tunalotumaini katika wimbo huu ambao Unatuambia kwamba mara nyingi tunaweza kuwa tumepitia shida, lakini jambo la kutia moyo, yupo Yesu anayejali. Karibu sana, ubarikiwe.
Mara nyingi tunapitia shida, taabu, lakini yuko Mungu anayejali. Mara nyingi tunapitia shida, taabu, lakini yuko Mungu anayejali. Anajali Yesu Mwokozi wangu, alitupatia wokovu bure kwa kifo chake msalabani, dhihirisho anajali. Anajali Yesu Mwokozi wangu, alitupatia wokovu bure kwa kifo chake msalabani, dhihirisho anajali.
Majaribu yatusongapo na matatizo, tusihofu lolote, tunaye Yesu.
Anajali Yesu Mwokozi wangu, alitupatia wokovu bure kwa kifo chake msalabani, dhihirisho anajali. Anajali Yesu Mwokozi wangu, alitupatia wokovu bure kwa kifo chake msalabani, dhihirisho anajali.
Naam, asanteni sana vijana wa NIT. Kwa hakika tumepata tumaini na nguvu ya pekee kwa kutambua yupo Yesu anayetujali hasa tunapotafakari safari yetu ya mwaka mzima. Tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, na kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioitoa katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na mtazamaji, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama, na nikianza na maoni yake Mariam Charles kutoka Bagamoyo, yeye anasema kutoelewana katika familia kunaweza kumfanya mtu akaona kuwa kukaa nje ya nyumba yake kunamletea amani zaidi kuliko kukaa ndani ya nyumba na mtu asiyeelewana. Lakini maoni yake Grace Bugota Bululu kutoka Tegeta jijini Dar es Salaam, yeye anasema maelewano ya wanafamilia yapo zigizaga, baba anaamua kukaa nje ya nyumba yake akiona kuwa anaweza kupata amani. Shabatu Ngoye Nicholas yeye anasema mazungumzo ndani ya ndoa ni mazuri, lakini yenye upendo na kuvumiliana. Nawe pia mpenzi mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zilizotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada. Umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Lakini pia tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangu wa Zaburi, na leo tutakuwa naye Mchungaji Mbuti Kusekwa akituletea mashairi hapa. Nikutakia mapumziko mema ya mwisho wa mwaka na Bwana akubariki. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo, siku na muda kama wa leo. Kwa heri, naendelea kutazama Hope Channel Tanzania.
Mchungaji, chunga kundi Mungu alokupatia, wafundishe kwa ufundi Mwokozi kumwaminia, ili wapate ushindi maisha kufurahia. Mchungaji, chunga kundi lile ulilopatiwa, walishe chakula chao muda unapowadia, sikiliza shida zao zile wanazokwambia. Wewe mchungaji wao daima watakujia. Mchungaji, chunga kundi lile ulilopatiwa. Kwa Yesu waelekeze, ndiye aliyewafia. Maombi wayaongeze na sifa kumpatia. Kwa vinubi na kwa zeze nyimbo wapate mwimbia. Mchungaji, chunga kundi lile ulilopatiwa. Wamtumaini Mungu wokovu kuwapatia, kwani huu ulimwengu karibu kuangamia. Si wakati wa majungu, ni bora kuzingatia. Mchungaji, chunga kundi lile ulilopatiwa. Neno la Mungu walishe wasitamani dunia. Unabii wafundishe, mwisho umekaribia. Maombi wayazidishe na kusoma Biblia. Mchungaji, chunga kundi lile ulilopatiwa. Ukiwa mwadilifu unapowahudumia, au ukiwa mwaminifu maonyo kuwapatia, Mwokozi watamsifu na kumsujudia. Mchungaji, chunga kundi lile ulilopatiwa. Kundi lako litapona maonyo likisikia, dhambi zao wakiona kwa dhati wakitubia, ndipo Mungu atanena na kuondoa hatia. Mchungaji, chunga kundi lile ulilopatiwa. Ndipo Mungu atasema zawadi kukupatia. Vema mtumishi mwema, kundi kulihudumia. Wewe umetenda vema, sasa mbinguni ingia. Mchungaji, chunga kundi lile ulilopatiwa. Bwana wabariki sana.